Ayebaki te ezalaki maboko ya bolingo na ye. Jacob amiso bolingo amonaki mwana kozala na Joseph. Mpe bolingo ekoti kati na bana. Joseph atekamaki kaka mpo na ndoto. Akotaki boloko kaka mpo na ndoto. Na kati na boloko ndoto na ye elataki nzoto. Akomaki mokonzi, ndoto elataki nzoto. Kindoto lelo ekomi ya solo. Bolingo na ngai ebongwani esengo. Ndoto nalotaka lelo elati nzoto. Nandimaki te lelo solo nandimi. Ndoto nalotaka lelo elati nzoto. Nandimaki te lelo solo nandimi.
Mpige mikono wa ndugu. Tushangilie, tushangilie, tushangilie. Tushangilie kwa utukufu wa Bwana.
Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe.
Praise the Lord.
Mu mateeka aga Uganda
Katika sheria za Uganda
ne mu mateeka ag'ekkanisa,
na katika sheria za kanisa,
njagala kulangira mu butongole
nataka kuwaambia
nti ono takyali Rehema kyokka ne Pascal,
ya kwamba haiko tena Rehema tu ama Pascal tu,
mbalangira olwaleero ng'omwami n'omukyala.
lakini nawaambia leo kama ni mwanaume na mwanamke,
Katonda kyagassa wamu,
kenye Mungu ameunganisha mwanadamu hawezi kuitenganisha.
omuntu yenna aleme okyawukanya.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mu bufunze, mu ddakiika entono ennyo, njagala kwebaza Mukama olwa Pascal ne Rehema
Kwa ufupi sana, nataka kushukuru Mungu kwa ajili ya Pascal na Rehema ambao wamekuwa wanandoa siku ya leo.
abamaze okufuuka abafumbo olwaleero. Amiina.
Amen.
Okusinziira ku Bayibuli, Lubereberye essuula ya 2 olunyiriri 18,
Kulingana na Biblia, Mwanzo 2:18,
Mukama agamba nti Katonda n'ayogera nti si kirungi omuntu okubeera yekka,
Biblia inasema Mungu akasema si vizuri mwanadamu abaki peke yake, akamfanyia mwanamke msaidizi.
n'amukolera omubeezi amusaanira. Pascal yakoze omulimu gwe
Pascal amefanya kazi yake, akachagua Rehema.
n'alonda Rehema. Amiina.
Amen.
Abakazi babadde bangi,
Wanawake walikuwa wengi sana, lakini alichagua Rehema tu kwa sababu yeye
naye yalonze Rehema kubanga lwe lubiriizi lwe, yamusaanira.
ndiye alikuwa mbavu yake.
Amiina.
Amen.
Tulina okubasabira,
Tunapaswa kuwaombea,
tulina okubasabira banyweze Katonda.
tunapaswa kuwaombea washikamane na Mungu.
Okusinziira mu byawandiikibwa, Bayibuli egamba nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera.
Kulingana na Biblia inasema kwa kuogopa Mungu akili inaanzia pale.
Amaka agalimu okutya Katonda
Nyumba ambayo iko ndani ya uoga wa Mungu ni nyumba ambayo imesimama,
gabeera manywevu, gawangaala, gabeera n'ekyokulabirako.
ni nyumba ambayo inakuwa mfano kwa nyumba zingine.
Amiina.
Amen.
Pastor Pascal, tukusabira omukisa gwa Katonda.
Pascal, tunakuombea baraka za Mungu.
Luli obadde ofuna omukisa gugwo wekka,
Ile zamani ulikuwa unapata baraka yako peke yako,
naye kati ogenda kufuna emikisa gya mirundi ebiri.
lakini pia utaanza kupata baraka mbili.
Amiina. Rehema, webale kussaamu mwami wo kitiibwa,
Rehema, asante kwa kumheshimu bwana yako,
kubanga tobadde mu ggwanga lino,
kwa sababu hakukuwa ndani ya hii nchi,
naye n'ogamba nze omwami wange mumanyi yani.
lakini ukasema bwanangu mimi namjua.
Oyolesezza obuzira.
Ulifanya kitu ya hero.
Abantu batuuka eyo beerabira
Watu wanafikaka kule wanasahau, wanachukua njia nyingine.
ne bakwata amakubo malala. Ne webale nnyo okukuuma bwesigwa,
Asante kwa kuwa mwaminifu,
era Katonda awe obufumbo bwammwe omukisa.
na Mungu abariki ndoa yako.
Amiina.
Amen.
Ate tubasabira, tubasabira Katonda abawe ezzadde.
Tutaombea, tunaombea Mungu awape uzao,
Mukama abawe ezzadde,
Mungu awape uzazi,
abawe babiri babiri.
awapatie. Narudilia, tunawaombea
Tubasabira Katonda abawe abaana babiri babiri,
Mungu
enzaalo ssatu, abaana mukaaga.
uzazi tatu, watoto sita.
Amiina.
Amen.
Nkiddamu ku muzindaalo.
Narudilia kwenye microphone.
Tusabira Pascal ne Rehema,
Tunaombea Pascal na Rehema, Mungu awapatie watoto wawili wawili,
Katonda abawe abaana babiri babiri, enzaalo ssatu,
uzazi tatu, watoto sita.
baana mukaaga, mu linnya erya Yesu.
Ndani ya jina Yesu Kristo.
Nze maze mu bufumbo emyaka 20,
Mimi ndani ya harusi na miaka 20,
maze ne mukyala wange emyaka 20,
nina miaka 20 na mke wangu, na bado tunaendelea mbele.
ate tukyatambula. N'olwekyo tuli kyakulabirako kirungi.
Na sisi ni mfano kwa wengine, mfano mzuri kwa wengine.
Pasikazi, nyweza omwana oyo,
Pascal, shikamana vizuri na mke wako,
munyweze,
mshike vizuri, mshike vizuri.
munyweze. Amiina.
Amen.
Ayolesezza ekigambo kye olwaliro kyenkyasaamu ekitiibwa,
Leo amepatia heshima neno lake.
n'abeera mu nsi z'ebweru naye ng'akyajjukira omuntu we.
Alikuwa huko, alikuwa lakini neno lake alipa heshima.
Naawe nyweza ekirayiro kyo
Na wewe patia heshima neno ambalo ulimwambia.
kye mwatudde wano olwaleero ne Katonda,
Hii maneno ambayo mmeongea hapa mbele ya Mungu, mtembee nayo.
mukitambulireko. Buli lwe mufunamu embeera zonna ezibatawaanya,
Mkipata maneno ambayo itawapeleka vibaya, Mungu anaweza kuwasaidia.
Katonda asobola okubayamba. Ebitayinzika eri abantu,
Anaweza kuwasaidia.
ebitayinzika eri abantu
Yenyewe haiwezekani kwa wanadamu, inawezekana kwa Mungu.
biyinzika eri Katonda. Mukama abeere nammwe.
Mungu awe nanyi. Amen.
Chapia Yesu makofi.
Piga mikono kwa Yesu. Pigia Yesu.
Chapia Yesu makofi.
Give your hands clap to Jesus.
Asante Bishop Michael.
Thank you, Bishop Michael.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Na tunasema Mungu ashukuriwe zaidi.
And we thank God also.
Tunasema asante kwa yote ambayo imepitikana.
Say thank you for everything past here.
Mambo iko safi kabisa.
Things are good.
Na tunafika kwa kipindi kizuri.
And now we are in another step.
Hatutachelewa sana.
We will not take time.
Tunafika wakati ya kutafuta kutoa sadaka.
It's a time to offer our offerings.
Watuletee ile vitunga hapa mbele.
Let us have baskets here to offer for our God.
Tutolee Mungu sadaka. Karibu sana.
We welcome you.
Tunakaribisha kwaya ya Frere Wilonja.
We welcome the team of Brother Willard
Watupatie tena nyimbo moja.
to give us again one song.
Na wakimaliza
And after that,
Parapanda kwaya nayo itatupatia ingine nyimbo moja.
Parapanda Choir will give us a song.
Nyuma ya kutoa sadaka
The service of offering,
tutapana matangazo.
we have announcement.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako kwa mchana wa leo. Mbingu zinajua na zinahakikisha leo ni siku ambayo inabaki historic kwa couple hii Mungu. Kama vile ulianza mariage ya kwanza katika shamba la Edeni ya Adamu na Eva, ni kumbusho tena kwa Pastor Pascal na mke wake kwa leo. Tunasema asante, tuseme nini tena sisi? Ndio kwa maana wana wako wamenyosha mikono yao katika vikapu hivi. Haya machache ambao wametoa ni alama ya furaha na shukurani kuona umesaidia hawa kumaliza jaribu za ujana na kuanza new chapter. Baba, kilichounganishwa na wewe hakuna atakayekitenganisha. Acha kifo tu ndicho kitawatenganisha, na hakuna mmoja wetu ambaye atajitia mahali pa kifo aseme ni yeye atatenganisha tena. Baba, pokea sadaka hii, kazi ambayo itafanya Mungu uikubali ipate kuwa na matunda mazuri. Bariki wote ambao wamenyosha. Asante, asante kwa sababu ni wewe umetufundisha pia kuheshimu ndoa, ukasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Ikiwa kinachoheshimishwa na wewe, je, kitadharauliwa na nani? Heshimisha couple hii Mungu, heshimisha pato zao, heshimisha uzazi wao, heshimisha afya yao, heshimisha maisha yao, heshimisha kanisa hili, heshimisha Wakristo ambao wametoa. Umesema katika Mathayo 18:18, chochote mtakachofanyika kwa jina langu na mbingu zinafunga. Tunafunga makusudi ya giza katika couple hii katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua baraka katika couple hii katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua baraka kwa kanisa hili katika jina la Yesu Kristo. Tunafungua baraka kwa yeyote aliyenyosha mkono katika jina la Yesu Kristo. Na kwa wale ambao wakupata leo walikuwa na furaha na kusherehekea, wabariki, wainue katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Asante.
Karibu kwa wote.
We welcome you all.
Asante.
Thank you.
Asante, asante, asante.
Thank you, thank you.
Tunawashukuru nyote ambao mmekuwa pamoja na sisi katika sherehe hii.
We thank you all. You have been with us on this festival of God from far and near.
Tunasema Mungu awabariki na kanisa lote nzima.
We say God bless you and all the church.
Ni kusema kama uko na aliko
If you haven't, let us reach until the end, and God is going to bless you.
na Mungu atakubariki. Haleluya.
Amen.
Na tangazo lingine ni kusa
Other announcement or the services in the church.
kila siku ya tatu tunakuwaka hapa.
We are here every Wednesday here at 6:45 a.m.
Maombi inaanza saa 3 mpaka saa 3.
up to 3, up to 9 p.m. Sorry.
Na ndio siku ya counseling.
And this is up to 12 p.m. the prayer.
Na kila Jumapili tunakuwaka hapa saa 4 mpaka saa 8.
And every Sunday from 10 up to 2.
Karibu ndani ya nyumba ya Bwana.
Welcome to the house of the Lord.
Mungu awabariki sana.
And God bless you.
Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Tutasimama.
The marriage in the family of Christian,
Msingi wake ni neno la Mungu.
it has a foundation of the Word of God.
Ndoa haina maisha kama haina neno la Mungu.
A marriage cannot be strong without a word.
Kila siku maisha yetu
Every day our life, it's God's word.
ni neno la Mungu. Tukasema sisi kama kanisa tuliwatayarishia zawadi ya Biblia, wakuwa wanaisoma kila mara wanapoingia na wanapotoka.
And we say, as the church, we have a gift of our Bible. Let them read it every day. When they enter and when they come out.
Ile ni msingi mzuri ambao
This is a good foundation.
wakiijengea yako, Bwana, ni mpaka kifo kiwatenganishe.
If they build on it until the death to separate them, this gift.
Tutahitaji. Asante. Asante, asante. Bwana awabariki sana.
May God bless you.
Haleluya.
Amen.
Kanisa mzima tutasimama.
All the church, we are at the end of our service.
Tusimame, tusimame, tunafikia mwisho wa ibada yetu ya leo. Na acha tuombe Mungu
And let us pray God
pamoja na Reverend
with Reverend
kutoka Kigali,
From Kigali, our elder.
Mzee wetu Guillaume atatuombea Mungu kwa kufungia ibada yetu ya siku ya leo.
Okay, tuombe. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu, tunakuwa na moyo wa shukurani kwa mchana wa leo kuhudhuria harusi ya wapendwa, na tunakushukuru kwa yote ambayo umetenda pamoja nasi. Neno lako inasema ya kwamba heri mwisho kuliko mwanzo, na tunakushukuru maana tumekuwa na mwisho mzuri tu. Tunapofika kwa ukingo wa ibada yetu, tunaomba neema yako kumsindikiza bwana na bibi harusi, na neema yako kuwasindikiza wote waliohudhuria mchana wa leo. Acha mkono wako wenye uweza na nguvu, Bwana, uwe pamoja nasi na uendelee kutubariki tena kwa sherehe zingine na vipindi vingine na mipango iliyo mbele yetu. Acha amani ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike nasi sote katika jina la Yesu. Amen.
Amen.